Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni mimi tena wenu Shagayo Byankuba, ninakuja tena machoni pako, machoni pako mtazamaji, nikwambie yale ambao Mungu anataka tuongelee leo. Kama kisi nimeshajipresente majina zangu ni Shagayo Byankuba. Acha niombe kwanza. Ninakushukuru Mungu wa neema, Mungu wa Israeli. Baba, ninasema asante. Kristo, ninasema asante. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninakushukuru Bwana wa mabwana, Mungu usiyeshindwa na kitu. Ninasema asante Bwana, asante kwa kuniwezesha, asante kimbilio, asante msaada. Sifa na shukurani zikurudilie. Asante kwa wema wako Mungu wangu. Ninashuka chini ya miguu yako, ninaenda ukabidhi Yesu muda na wakati kama na huu mikononi mwako. Ninaomba Mungu, acha ninene yale ambayo umetaka ninene, nichangie na watu wako. Mungu wa kuitwa na kuitika, fungua lisikio ya kila umoja. Asante kwa maana ni wewe Mungu ambaye umeniruhusu nikae hapa. Uko Mungu wa ajabu, uko Mungu ambaye haushindwi na kitu. Unaweza, una mamlaka Mungu. Asante kwa neema yako Bwana. Ninaomba uniwezeshe na kunipa nguvu Bwana wa mabwana. Asante kwa kuwa Mungu uko mwema. Naomba hivi. Amina. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nakuja tena mbele za uso wenu nikiwaambia yale ambayo Mungu alitaka tuchangie kwa muda na wakati kama na huu. Kwanza tutaenda kusoma katika kitabu cha Hesabu wala Nombre kwa wenye wanaongea Kifaransa. Kitabu cha Hesabu 33 wala 33 ama mu français Nombre 33. Nitaanzia Nombre chapitre 33 verset 54 à 56. Iko Hesabu 33 kwa Kiswahili cha kwetu cha Kongo, 33, nitaanzia nani vasi yake ya 54 ama 54 nitaisha kwa 56. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Nanyi mutarithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopungua utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yalivyo. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtawabakiza watakuwa kama shindano machoni penu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mutakaa. Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi. Amena, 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 amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama gisi natoka kusoma Biblia takatifu inasema nini? Muwaondoa wale wakaazi. Wakaazi ni wanani ambao wanakaa ndani mwetu? Ni hao watu wanatusumbua. Kiburi. Tulipokuwa Misri. Misri ni ngambo ya pili. Misri ni kule kwe tulikuwa tulitoka katika zambi. Sasa wale ambao walikuwa wanakaa ndani mwetu, tusipowatoa, tusipowaondoa, watakaa kama mwiba. Unajua mwiba ukikera wala ukikanyaga mwiba, Yaani wewe utajua seme saa hii nimeshanje, nimeokoka, lakini kuna mwiba ambao unakusubiri. Misri, ukishatoka Misri unaachana na yale mambo yote ambayo yanakuzuru. Na kama unataka baraka, ondoa wale watu walioulikuta ndani ya ule mjini, waondoe, waondoe. Ondoa kiburi, ondoa uwaji, ondoa wale watu, ondoa majivuno, ondoa wizi, ondoa uwaji, abortion, ondoa. Itakukujia mwiba kesho, utayalipa yale yote ambayo unafanya. Tuondoe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunataka kubarikiwa na bado tuko tunabebana na vile vitu vyenye vilikuwa vinatuanture, na bado tungali tunabebana na majirani. Wasiwasi tuondoe. Hatuwezi barikiwa na bado tuko na wasiwasi. Hatuwezi kubarikiwa na bado imani hatuna. Biblia inatuambia tuondoe. Tusipowaondoa Mungu atatulipiza, sie ndio tutapata ile bala yenye wale watu wangepata. Watu gani? Watu gani? Wale watu ambao tulikuta. Ninajua wengi wetu wanaelewa kama ni Kana, lakini hapa nataka kukuonesha vile vitu vyenye viko ndani mwako huwezi ukabarikiwa. Baraka ziko aina nyingi, kuko baraka za kimwili, baraka za kiroho. Huwezi ukabarikiwa. Baraka pia bado zenye zinatungoja za mbinguni. Hatuwezi enda na bado tuko na wale majirani wenye wanatusonga. Hatuwezi. Tunapasha kuwaondoa kwa sababu kesho isikuwe mwiba. Kwa Kiswahili ingine tunasema kero, isikuwe kero kesho. Unafikiria uko na komalisha nyoka, uko unailea, kumbe kesho ukikucha itakuzibula. Usisahau ile kesho utakucha ile nyoka itakuluma wewe peke. Njoo hapa Mungu aliambia wana wa Israeli, anawapatia urithi, anawapatia baraka, anawapatia muji. Anawapa muji, lakini anawapatia condition, wale watu wa mwenye muji muwatowe ili muishi libre, ili mkuwe huru. Munapasha toa bale batu, toa uvivu, toa utoe visababu. Uko nataka enda fanya kazi ya Mungu, uko naleta sababu. Angalia Mungu, nilipoteza mtoto jana. Mungu hataki kujua ulipoteza mtoto. Angalia Mungu, bibi yangu saizi iko mochwari. Mungu hataki kujua. Angalia Mungu, niko mgonjwa. Sababu nyingine kero. Sababu ni kero, sababu ni mwiba. Usipoutoa, sababu ni mwiba. Usipotoa ule mwiba, haufanyikiwi, hautabarikiwa na baraka za kimwili na baraka za kiroho. Lakini huku tunataka baraka, tunataka tuombe, na kazi za Mungu hatutaki kuzifanya. Mungu anakuambia, anajua uko mgonjwa sana, uko mkitanda, uko Mungu anajua bien ke uko mgonjwa, lakini anakuambia fulani, nataka uniendee fasi fulani, uende nifanyie kazi. Meona mwambia Mungu haoni kama niko alagoni. Anaya kama uko alagoni. Na saa zingine kulamka yako pale inakufanya wewe, inakufanya ye Mungu anakufanya unakuwa mzima, unafika kule unakuwa mzima, lakini unaleta sababu. Mungu, watoto wangu si hawana rasio, siawaemelea watoto wangu hawana, sina venye ndabachia, we enda yata bakie kwa nashughulika bisababu. Ngo tusome katika kitabu cha Mwanzo. Tusome katika kitabu cha Mwanzo 22, 22, Exode 22, nitaanzia ku 7 mpaka 7 mpaka 15. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Abrahamu akasema, Mungu atajipatia kwa sadaka. Abrahamu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Abrahamu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Abrahamu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Abrahamu, Abrahamu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono, naye kijana usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee dume yuko nyuma yako. Abrahamu akainua macho, mwanao wa pekee. Abrahamu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo dume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Abrahamu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Abrahamu akapaita mahali hapo Jehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni. Amena, amena. Ibrahimu, nani mwenye kosa Ibrahimu? Tunamuita baba wa imani. Kwa nini? Kwa sababu alitii Mungu, alitii sauti ya Mungu. Alikuwa na mtoto huyu umoya, alikuwa na Isaka, mtoto ambaye alipata kwa uzee. Lakini fasi kwenye nilifika hapa kwenye kukumi kwenye Isaka, Ibrahimu alimjibu Isaka anamwambia Mungu ata Baingereza wanasema God will provide. I love it. Alienda na mtoto wake bila kupatia Mungu sababu na kumwambia kama Mungu, mbona unipatia tu mtoto mwana, ndio mtoto wa ahadi uliniambia. Hakumwambia. Mimi alikamata mtoto akakamata na kuni akaenda mbele za Mungu. Mtoto alipomwambia alimwambia Mungu atajiandalia. Lakini sie leo tunafanyaka nini tukiambiliwa kitu? Masababu inakuwa mingi, sababu zitatupeleka kuzimu. Sababu, sababu, sababu. Mambo ya masababu ni kuiondoa ndani ya vichwa vyetu. Kama Mungu alikutuma, alijua kwa nini alikutuma kule. Oh, mbona sina tike? Anakuaga na provide. Oh, mbona mimi niko mlemavu? Anakuaga na provide. Anajua kama hauna uwezo wa kutoka pale kwenye huko ufike kwenye utaenda, lakini Mungu atatuma malaika. Kama kibombobombo kileteaka Elia chakula, manake na wewe kuko njia zingine zenye atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Niwalete mfano mmoja. Kuko habari nisikiaka kwetu. Huyo baba alizalaka mtoto mmoja tu, fisi niki.
Hakukuwa na bafie, hakukuwa umatu. Kazala mtoto. Mtoto akaanza masomo. Akazaliwa, akatambala, akatembea, akaanza masomo 6 ans. Mtoto anaanza masomo école primaire. Mtoto anamaliza primaire, anaenda secondaire, anapata diplome. Mtoto alipata mpaka doctorat. Akuwa mtoto umwa, babake alikuwa pasteri, ule papa alikuwa pasteri. Ule baba akafanya nini? Sa ilifika wakati mtoto alitumika kidogo na alikuwa shakuwa deja na fiancé. Mtoto akakufa. Mtoto kukufa, baba yake pasteri akavula upasteri, akasema mie tena na kipasteri binaishia hapa. Akaikala, akakuwa anaenda kukanisa sa mtu wa kawaida, hataki kuonyeka. Anasema manake nini? Mungu hakumpenda. Mungu anampa mtoto umoja tena, ule mtoto umoja tena anakia anakamata anambeba. Akaikala, akaishi mwale maisha. Mungu gisi Mungu anakuwa Mungu wa rehema. Siku moja akalotesha ule baba, akamlotesha, akamuonesha gisi mtoto alizaliwa, akamuonesha manake iko saa alikuwa anamuonesha filmu ya mtoto wake, gisi mtoto alizaliwa na gisi alifika ku niveau ile niveau ya doctorat, akafika ku niveau ya kwenda ya gisi alifika ku niveau sasa, akamuonesha na future, gisi future ingekuwa ya ule mtoto. Akamuonesha gisi ule mtoto angekufaka, no, angeanzaka kuwa mlevi na Mungu angesahabu, na bazazi wenyewe walikuwa wanaona kama ni mtoto mwenye alipasha kubakunyisha maji, alipasha kubakunyisha maji, lakini nabo ule mtoto angebasabwaka, yani angekuwa mulevi sulari. Lakini Mungu akafanya nini? Akamubeba. Mimi naitaka Mungu mesie raison, anakuwa na raison kila kitu, ingawaje anafanya vingine vya kutuuma, lakini anakuwaga na raison. Ukiangalia mzuri sana na uchunguze kwenye vitu viko, utakomprendre kama Mungu alikuwa na raison. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ule baba alipoona vile, ule baba alikia tena kavala koti la upasta, akarudia akakuwa mtumishi wa Mungu tena. Kisha Mungu kumuonesha hali yenye mtoto angekuwa kuyamo, akakomprendre ke kapatia Mungu raison kama anakuwa tuna raison. Sasa sie benye tunapendaka mbele ya kufanya kazi ya Mungu tubembelezwe. Tubembelezwe. Kuya leo tena, kuya leo. Unafikiria na kwenda mbinguni watakubembeleza, wala sio utaenda mumoto. Unafikiria utabembelezewa au utabembelezewa. Kuna kiama kinakuja. Moto iko mbele na tungoja moto. Moto wa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Tufanye kazi ya Mungu kama venye kesho ikosa kesho, leo ndio siku ya mwisho. Acha tusome tena hii kitabu ya Jeremia. Jeremia wala Yeremia. Yeremia 48, Jeremia 48 10 ama Yeremia 48 wala 48 na mstari wake wa 10 inasema, na alaaniwe mutu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auziaye upanga wake usimwage, auzuiaye upanga wake usimwage damu. Amen. Wewe mwenye uko unafanya kazi na buregevu. Buregevu nako ni wale wajirani tu. Iko katika wale wajirani. Masababu, tuache masababu kumtumikia Mungu. Tuache masababu, hakuna kitu kile kinatuzuru. Uko unaona watu wenye wako wanafanyia Mungu mitandao, wenye wako wanamfanyia Mungu kazi, wenye wanatumikia Mungu. Unaangalia wale watu unasema, jua nini mimi siwezi mtumikia? Mtu ana mikono, saa zingine hana miguu.
Ukiangalia ule bwana mwenye anaishi Australia, ule mzungu, na bako bengi haiko ule tu, mimi anajitolea mkazi ya Mungu na haimsumbui kitu na haimwambie kitu. Mewewe uko mzima, hata kusema uko nafyagia hata kanisa, unaweza ona bitu na vikuta viko uchafu, hauwezi sema kama nikamate hata hii nipanguze, ni unaanza kulaumu. Mwenye anafanya kazi anafanya kazi gani? Jua ni hawezi ifanya. Tumtumikie Mungu, tutalipwa. Kuna malipo katika kufanya kazi ya Mungu. Kuna malipo. Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja. Utapana nani? Utapana kitu gani chenye utatoa? Kitu gani chenye utasema Yesu nifanyaka hivi? Talaka zenye ulipewa unazifanyia kazi gani? Zile talaka zinazala. Talaka zako zenye uko nazo, zenye talata zenye ulipewa, talata plito zenye ulipewa, eske zinafanya kazi ama zinalala munyumba? Unangoya siku mwenye nazo atakuya umwambia seme we mtu mwenye unaenda unalomba, unaenda unavuna kwenye ukupandaka. Mungu atusaidie sana. Neema Mungu ikuwe juu yetu na kuendelea kuomba kabisa neema ya Mungu. Mungu atujalie na endelee kutupa nguvu na kutuwezesha, kwa maana kama yeye hasimame, sijue kama tutaweza, hatutafaulu. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Tuondoe uchafu, tuondoe kila kitu kenye kinaweza kutuzuru, kutufungia njia ya mbingu. Tuondoe miba, tuondoe miba ndani mwetu, tuondoe misumari, tuondoe. Yesu Kristo anakuja jamani. Yesu Kristo yuko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Yesu Kristo anakuja. Na kama Yesu akuje leo, kifo bado kiko. Kifo kinatungoja nacho. Kifo kinatusubiri. Kuko maono mwa nilionaka, watu wengi wanasema wanatumikia Mungu. Nilionaka batu wote walikuwa wanavala mweupe. Kila mtu alikuwa anavala mweupe. Kila mtu, maana si bote na mimi nilikuwa ndani kwa vala mweupe. Lakini kukatoka mtu akakia kataja batu benye abafanyake kazi ya Mungu, benye habatembee sawasawa na neno la Mungu, benye habafati madiko mandema, yani wafanya zambi. Alikuya akawataja. Niko nakwambia, niliona gisi watu walidumbukizwa, walimezwa. Si wote tuko tunaikala tunamungua Yesu. Unamungua Yesu namna gani? Unamungua Yesu unalala mkitanda. Unamungua Yesu uko unanyorosha migulu. Hakuna kitu choko unafanya unasema unampenda Yesu. Haumfanyie hata kazi. Hata ya kufyagia munani mkanisa haufanyi. Lakini unamungua Yesu. Unafikiria utalipwa nini? Unafikiria utapewa nini? Nani nadhani kitabu cha Petro wa kwanza ndio anatuambia kama tuveye. Shetani iko anatafuta mtu gani mwenye atameza, mwenye anaenda anatuchongea. Na ndio neno yenye nilionaka, alikiaga akachongea, akataja watu ambao hawako sahihi, lakini si bote tunasimama na kusema kama tuko sahihi. Mauaji bado ni wewe uko na uana, mchawi. Unaikala fasi moya, uko nafungia watu baraka zao na bado unamungoja Yesu. Lakini ninampenda Mungu sababu ni yeye ambaye anajua mioyo yetu. Na anasema kama kila mtu atalipa kadiri ya jinsi alifanya kazi, kadiri ya matendo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakushukuru Mungu wa neema, ninasema asante Bwana wangu. Asante kwa maana Mungu nimeachilia kile ambacho umeniambia nitoe. Ninasema asante Yesu kwa kuniwezesha.
Asante kwa neema yako Mungu na Baba yangu. Ninakushukuru kwa maana uko Mungu wa miungu, mfalme wa falme. Bwana, sina budi kurudishia sifa na shukurani. Wewe ambao unaendelea kuniwezesha usiku na mchana. Ninasema asante muumbaji asiyeumbwa. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Mungu ninakushukuru. Asante kwa maana hili neno halitaingia kwenye miba. Asante Yesu wangu kwa maana halitaingia kwenye michanga, nafasi ambapo kunguru atakuja na kuzoa hizi mbegu. Ninakushukuru kwa maana Mungu kuna mlengo wa hili neno. Naomba na kuamini. Ninashuka chini ya miguu yako, ninakabidhi wagonjwa mikononi mwako Baba, watu ambao wamekata tamaa ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba uwarudishe mara tena Yesu, kila mwenye atasikia hili neno Baba, wagonjwa wenye wako vitandani, wagonjwa ambao Mungu ameona kama imewafikia mwisho, ninaomba uguse kila umoja. Gusa huyu mama, gusa huyu kijana, gusa huyu baba, gusa huyu mtoto Baba, magonjwa sugu ninaokemea kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na mfalme wangu. Ninaomba uponyaji kwa watoto wako, watoto wako waachiliwe Mungu, watoto wako wakuwe huru Yesu. Naomba na kuamini. Asante kwa neema yako Mungu wangu na babangu. Naomba hivi ni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana wa Mungu uko mwema. Naomba na kuamini. Amena.